Na mtazamaji, baada ya kulala katika seli za polisi Jumatano usiku, seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago amefikishwa mahakamani Alhamisi asubuhi na kuachiliwa kwa bondi ya shilingi milioni 2. Mandago akiwa pamoja na washukiwa wenzake wawili ambao ni Joshua Lelei na Meshack Rono wameachiliwa na mahakama ya Nakuru kwa sababu kuwa mshukiwa mmoja Joseph Maritim ambaye ameshtakiwa pamoja nao hakuwepo na alikuwa nje ya nchi.
Seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago pamoja na washtakiwa wenzake wawili wameachiliwa huru na mahakama ya Nakuru katika sakata ya udhamini wa shilingi bilioni 1.1 za wazazi na wanafunzi katika kaunti ya Uasin Gishu wa elimu ya juu katika mataifa ya Finland na Kanada. Mahakama imewataka walipe bondi ya shilingi milioni 2 na mdhamini wa kiasi sawa na hicho au dhamana ya pesa taslimu ya 500,000. Mahakama imehairisha kujibu maombi kufuatia ripoti kwamba mshukiwa wa nne alitoweka, huku mwendesha mashtaka akiapa kuelekea mahakama kuu kupinga uamuzi wa dhamana. Watatu hao wanadaiwa kula njama ya kuiba bilioni 1.1 kutoka kwa akaunti ya benki ya Kenya Commercial iliyoko Eldoret, iliyosajiliwa chini ya Uasin Gishu Education Trust Fund, ambayo ilinuia kulipia karo za vyuo vikuu vya ng'ambo Finland na Kanada kwa wanafunzi wa masomo. Mnamo Jumatano, mkurugenzi wa mashtaka ya umma aliamuru kukamatwa kwa seneta wa Uasin Gishu na wengine watatu kuhusu mpango wa elimu ya ng'ambo wa Finland na Kanada ambao ulianzishwa wakati wa uongozi wake kama gavana wa kwanza wa kaunti hiyo. Alikamatwa nyumbani kwake Eldoret na kusafirishwa hadi makao makuu ya DCI eneo la Rift Valley mjini Nakuru. Kesi hiyo imeahirishwa hadi tarehe nyingine. Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Cynthia Masibo.